Atakayekupa vitu kwa utaratibu, lakini ni shetani tu atakupa vitu kiwepesi bila utaratibu. Sijui hicho kitu, kwa sababu mwisho wa siku chochote anachokupa Mungu anaweka agano la mwisho wako uweje, na anachokupa shetani anaweka agano la mwisho wako pia uweje.
Amina.
Mapenzi ya Mungu mwisho wako uwe na utukufu unaoeleweka. Mapenzi ya shetani katika chochote anachokupa upate aibu mwishoni. Halo?
Amina.
Ni kwa sababu gani? Tayari na yeye ameshaandikiwa aibu mwishoni, kwa sababu ameshaandikiwa moto wa milele. Usitegemee upokee kwa roho ambayo imeshahukumiwa moto wa milele, alafu upokee vitu kutoka kwake, alafu uwe na uzima wa milele. Sahau. Ila tegemea kwa yeye Mungu anayetoa milele katika mbingu. Chochote atakachokupa yeye, mwisho wake uwe ni mbingu na uzima wa milele. Hiyo ni principle. Hello?
Amina.
Mti mema utazaa matunda mema, lakini mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema.
Mema.
Tambua hilo na uelewe, mtu wa Mungu.